Bana yo, back in the house, back in the business. Hii hapa ni D exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Unanipata vizuri kabisa kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ni follow ili tuweze basi kujadili mambo tofauti tofauti, lakini hususan kiburudani zaidi itakuwa poa. Lakini pia andika Duma_TV uweze kutupata pia, ili tuendelee kukuhabarisha habari zote za burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa huyu amefuta posti zake nyingi kabisa katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kumbukwe tu juzi kati tu hapa hata gazeti la Ijumaa liliwahi kuripoti kuwa Rayvanny ana tetesi za kuondoka pale katika lebo ya Wasafi na kukimbilia kwa msanii mwenzake ambaye alikuwa naye katika lebo ya Wasafi ambaye ni Harmonize na kujiunga basi na Konde Gang, Konde Music Worldwide. Hizo ndo habari ambazo zilikuwa zikitrend. So leo Rayvanny ameweza kuwaacha mashabiki zake midomo wazi kuhusiana na issue ambayo amefanya siku ya leo. Ameweza kufuta posti zake nyingi kabisa na kuonesha kama tayari dalili ya mvua mawingu bwana ni tayari. Ni kweli kwamba Rayvanny anaondoka Wasafi anaenda kujiunga na Konde Gang, au kama hajiungi na Konde Gang basi anaenda wapi? So Rayvanny ameanza chokochoko hizo, lakini maswali yalikuwa mengi sana kwa nini Rayvanny alikuwa anataka kuondoka, lakini tumejaribu kufanya tafiti zetu tukagundua kuwa mahaba kidogo yamepungua kutoka kwa Diamond Platnumz Simba baada ya wasanii wengine kuweza kupewa favor kubwa kuliko Rayvanny. Hata ukiangalia katika page ya Diamond, wasanii ambao anawaposti ni wengi ambao tofauti na Rayvanny. Ukiangalia Zuchu, japo kuwa ndo ametolewa, lakini katika posti za Diamond Zuchu amekuwa sana na anatajwa sana midomoni mwa Diamond. Lakini Mbosso pia ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana na Diamond na mapenzi kidogo yamepungua kwa Rayvanny. So zimekuwa story nyingi sana kuhusiana na Rayvanny kuondoka WCB Wasafi. Mimi nimeamua kukuletea tu mchongo, wala sina mengi zaidi ya hili kubwa kuhusiana na Rayvanny kuonesha dalili basi ya kuondoka pale WCB Wasafi. Nikuachie wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Duma TV, juu ya mtazamo wako unaona Rayvanny akiondoka Wasafi ni nani atakayeziba pengo pale? Je, ataweza kuziba pengo na kutoa ngoma kali kama Tetema au kama ile ya Mwanza? Basi bwana, nikuachie hapo, lakini usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment hapo, ili tuweze basi kufika pahali pazuri kabisa na mijadala iweze kuongelea kila siku kila siku. Duma TV, furahia burudani. Jina langu ni Aziz, tukutane tena wakati mwingine.